Kamala Harris. Let's have a good debate. Thank you.
Wagombea wa kiti cha urais wa Marekani Kamala Harris wa chama cha Democratic na Donald Trump wa Republican wamepambana kwenye mdahalo wa televisheni kiasi miezi miwili kabla ya uchaguzi utakaofanyika Novemba 5. Mdahalo huo wa kwanza na pengine wa mwisho baina yao umefanyika huko Philadelphia na kuyaweka mezani masuala muhimu ya uchaguzi wa Novemba, ikiwemo uchumi, usalama wa mipaka na uhamiaji, sheria za utoaji mimba, mzozo wa Mashariki ya Kati, vita vya Ukraine pamoja na masuala mengine ya kimataifa.
He's going to talk about immigration a lot tonight, even when it's not subject that is being raised. And I'm going to actually do something really unusual, and I'm going to invite.
You should ask, will she allow abortion in the 8th month, 9th month, 7th month?
Come on.
Okay, would you do that? Why don't you ask her that question?
Why don't you answer the question, would you veto?
That's the problem, because under Roe v. Wade, you could do abortion.
Answer the question, would you veto?
I'm not taking this from television.
But the people are on television saying their dog was eaten by the people that went there.
I'm taking it from the city manager. Again, the Springfield city manager says there's no evidence of that. Vice President Harris, I'll let you respond to the rest of it.
Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa sasa Marekani amesema mpango wake wa uchumi utasaidia familia za kipato cha kati, hoja ambayo Trump aliyepata kuwa rais wa Marekani ameipinga akiulaumu utawala wa Rais Joe Biden na Harris kwa kuuharibu uchumi.
To attend one of Donald Trump's rallies because it's a really interesting thing to watch. You will see during the course of his rallies, he talks about fictional characters like Hannibal Lecter. He'll talk about windmills caused. So I think you've heard tonight two very different visions for our country.
Kwa hiyo nadhani umesikia usiku wa leo maono tofauti kwa nchi yetu.
One that is focused on the future, and the other that is focused on the past and an attempt to take us back.
Moja inaangazia siku zijazo na nyingine ambayo yanaangazia yaliyopita na jaribio la kuturudisha nyuma, lakini haturudi nyuma, na ninaamini kwamba watu wa Marekani wanajua sisi sote tuna mengi zaidi yaliyo sawa kuliko yale yanayotutenganisha.
But we're not going back. And I do believe that the American people know we all have so much more in common than what separates us. Start leaving his rallies early out of exhaustion and boredom.
Harris amemkabili Trump akimshambulia kuwa mwanasiasa mwongo anayependa ukaribu na viongozi madikteta na atakayewanyima haki wanawake wa Marekani kufanya uamuzi kuhusu suala tete la utoaji mimba. Trump amejinasibu kuwa na uwezo wa kumaliza vita vya Ukraine na kukomesha wimbi la wahamiaji.
We have wars going on in the Middle East. We have wars going on with Russia and Ukraine. We're going to end up in a third world war, and it'll be a war like no other because of nuclear weapons, the power of weaponry.
Tuna vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati, tuna vita vya Urusi na Ukraine. Tutaishia kwenye vita vya tatu vya dunia na vitakuwa vibaya kuwahi kushuhudiwa kwa sababu ya silaha za nyuklia.
I rebuilt our entire military. She gave a lot of it away to the Taliban.
Nilijenga upya jeshi letu lote.
She gave it to Afghanistan.
Aliyapeleka majeshi zaidi Afghanistan.
What these people have done to our country, and maybe toughest of all, is allowing millions of people to come into our country.
Kipi hawa watu walichokifanya kwenye taifa letu? Pengine ni kuruhusu mamilioni ya watu kuingia katika mipaka yetu.
Many of them are criminals, and they're destroying our country.
Wengi wao ni wahalifu na wanaharibu nchi yetu.
The worst president, the worst vice president in the history of our country.
Rais mbaya zaidi katika historia ya nchi yetu.
Crimes, election interference.
Harris ambaye ni mwendesha mashtaka wa zamani alimbana Trump kwa njia ambayo Rais Joe Biden hakuweza katika mjadala wake na Trump mnamo mwezi Juni. Trump anajaribu kumchora Harris kama mtu huria asiyegusika. Trump kwa kiasi kikubwa alikuwa mtulivu alipojitetea dhidi ya kila hoja kutoka kwa mpinzani wake ambaye alionekana kumsoma vyema, lakini alionyesha kukerwa alipoanza uzungumzaji wake kwenye mdahalo huo uliovuta nadhari ya kimataifa.